TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete ameongoza maelfu ya Watanzania katika sherehe za maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara na kuwataka kutokatishwa tamaa na changamoto wanazokabiliana nazo, badala yake wajitume zaidi kwa kufanya kazi kwa bidii na kudumisha amani iliyopo. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo ana taarifa zaidi.
Kikwete amesema miaka 50 sio jambo dogo kwa taifa na hivyo ni lazima Tanzania wajivunie, ingawa jambo la msingi ni kujituma zaidi na kutambua changamoto zilizopo.
Tunasherehekea ushindi tuliopata katika kukabiliana na changamoto na mitihani mingi tuliyokumbana nayo katika miaka hiyo 50. Tunasherehekea jinsi tulivyojipanga kukabiliana na changamoto zilizopo mbele yetu. Katika miaka 50 iliyopita tumeweza kulinda na kudumisha uhuru wa nchi yetu na watu wake. Mipaka ya nchi yetu imeendelea kuwa salama, na hata pale mwaka 1978 Dikteta Idi Amin wa Uganda alipoteka sehemu ya nchi yetu katika mkoa wa Kagera na kuitangaza kuwa sehemu ya Uganda, tulifanikiwa kuyafurusha majeshi ya uvamizi na kuikomboa ardhi yetu. Hakika tumethubutu, hakika tumeweza, na kilichobaki sasa ni kuzidi kusonga mbele.
Aidha, Dr. Kikwete amesema uhuru huu ni matokeo ya uongozi bora uliofanywa na viongozi waliotangulia na hivyo ni lazima tuwashukuru.
Ndugu wananchi, tunaposherehekea miaka 50 ya uhuru wetu, lazima kutambua na kukumbuka kwa chimbuko la uhuru ni uamuzi uliofanywa tarehe 7 Julai mwaka 1954 wa kuanzisha chama cha Tanganyika African National Union. Hatuna budi kumshukuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa asasi ya jamii ya Waafrika wakati ule ikijulikana kwamba Tanganyika African Association, na wanachama wenzake 17 kwa uamuzi wao wa busara na wa kishujaa wa kuibadili asasi hiyo na kuwa chama cha siasa cha kudai uhuru wa Tanganyika.
Maadhimisho hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa na kupambwa na mambo mbalimbali yakiwemo ya kijeshi na ya kiraia.
Huku sarakasi wakibadilika kwenda kuchukua tena haraka haraka ili kumalizia basi na utamaduni wanamalizia mawimbi ya haraka haraka. Huo ndugu zangu.
Pia baadhi ya watu ambao waliweza kufika katika uwanja wa Uhuru wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na miaka 50 ya uhuru.
Raha sana kutimiza miaka 50 pamoja na wenzangu wote hapa.
Labda ni nini kinachofanya ufurahi, ni nini labda?
Kwanza ni kufikia umri huu kwa jinsi tulivyokuwa na maradhi ya sasa hivi mpaka kufikia umri huu ni kumuomba Mungu sana. Kwa hiyo lazima niwe na furaha sana. Ingawaje maisha ni magumu, tumekwenda hivyo hivyo tunavyoishi.
Nimefurahia na miaka 50 ya uhuru kwa sababu nafurahi kwamba niko hai na sijui kama miaka 50 mingine ijayo nitakuwa hai. Nimevutiwa sana na wanajeshi wetu vile wanapopita mbele vile na mgandisho na nini, ndio nimefurahi sana.
Baadhi ya viongozi wa dini wametoa maoni yao kuhusu miaka 50 ya uhuru na kusisitiza amani, utulivu na mshikamano ndani ya taifa.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufikia hata miaka hii 50, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini vile vile tunawashukuru viongozi wetu wa kitaifa walioweza kulitunza taifa letu kwa kipindi cha miaka 50. Tumekaa kwa amani kabisa. Na tukaona hata pale ambapo maadui walijaribu kuingia wakachukua hatua ya kuilinda nchi yetu.
Maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania. Itakumbuka kwamba mwaka 1961 ndipo taifa hili lilipata uhuru wake kutoka katika utawala wa wakoloni. Leo hii ni miaka 50 na Watanzania hawa wanasema wamethubutu, wameweza na sasa wanasonga mbele. Nikiripoti kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Katika kusherehekea siku ya uhuru, rais wa klabu ya kimataifa ya Rotary Bwana Kalyan Banerjee ameweka jiwe la msingi hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kujenga wodi ya watoto wanaougua saratani. Ujenzi utagharimu takriban shilingi milioni 750. Tupate taarifa zaidi.
Weka jiwe la msingi katika hospitali hiyo, Bwana Banerjee ameeleza kuwa fedha hizo ni mafanikio yaliyotokana na matembezi ya hisani yaliyohitishwa na klabu yake mapema Oktoba 14 mwaka huu, siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na ameongeza kuwa fedha hizo zitasaidia ujenzi wa jengo pamoja na vifaa vyake.
So Rotary is perhaps today one of the better known or best known NGOs, but being an NGO is not the only thing that Rotary is. It's much more. It's friendship and it's people working together for peace in the world.
Leo ni siku kubwa, wakati tunasherehekea miaka 50 ya uhuru, basi tunasherehekea tena jambo lingine kubwa zaidi la kuweza kuwasaidia watoto wetu wenye ugonjwa wa kansa pale Muhimbili. Ni jambo la kujivunia sana. Benki M inapenda kushirikiana na taasisi kama hizi kwa sababu tunaamini katika Rotary kila kitu ambacho tunakifanya kinakwenda vizuri.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Dr. Merina Njelekela, pamoja na kuishukuru klabu hiyo kwa msaada huo, lakini pia ameeleza kuwa wodi itakayojengwa itakuwa ya matibabu na bado inahitajika wodi ya kusubiri kwa kuwa mgonjwa wa saratani anatibiwa kwa muda mrefu.
Watoto wa kansa ni wingi wao, kwanza watoto ni wengi, alafu pia hawa watoto wanakaa hospitali kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama wanakaa hospitali kwa muda mrefu, ina maana wanakaa na wazazi wao. Kwa hiyo wanahitaji sehemu ambayo watakuwa nje kidogo ya wodi wakati ambapo hawapati dawa.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Kundi la watoto 11 waliopelekwa nchini India kufanyiwa upasuaji wa moyo wamerejea nchini baada ya kupata tiba ya maradhi hayo. Mwandishi wetu Abdul Hamid Njovu anaelezea zaidi katika taarifa ifuatayo.
Akizungumza wakati wa mapokezi hayo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mratibu msaidizi wa mpango wa chama cha Lions Club Dar es Salaam Host wa kutibu wagonjwa wa moyo, Bwana Shiraz Rashid, wagonjwa wote wamerejea salama na amewashukuru wafadhili wote waliofanikisha matibabu ya watoto hao.
Tunaadhimisha miaka 50 ya uhuru. Tuna furaha kutangaza kwamba watoto 11 wenye matatizo ya moyo waliokwenda India kwa matibabu wamerejea wakiwa salama. Tunatoa shukrani kwa wote waliofanikisha safari na matibabu ya wagonjwa hawa hadi wamerejea wakiwa salama katika hospitali ya Fortis Escort ya India. Shukrani za pekee zimeendea mwenyekiti wa kampuni ya IPP Reginald Mengi kuwa kusaidia mara kwa mara wagonjwa kwenda India kutibiwa, na tunaombea kwa Mungu aendelee kuwa na moyo hiyo. Na katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru, ameahidi kusaidia matibabu ya moyo kwa wagonjwa 50.
Akizungumza wakati wa mapokezi.